Vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni mtangazaji wa chaneli yako pendwa ya KIM Media, na kama ambavyo ni kawaida kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimekuletea habari ya moto kabisa. Na habari hiyo inamhusu Diamond Platnumz na Officialbabalevo. Sasa kwanza kabisa, kwa wewe ambaye unafahamu, lakini pia kwa yule ambaye hafahamu, nipende kumfahamisha kwamba Wasafi FM imefungiwa, na moja ya sababu ambazo zimesababisha Wasafi mpaka kufungiwa ni ukosefu wa maadili wa vipindi vyao vya Mashamsham na The Switch. Lakini pia miongoni mwa watu waliotajwa kuwa ndio chanzo cha ukosefu wa maadili wa vipindi hivyo ni Officialbabalevo, ambaye huyu amepewa kazi ya utangazaji wa Wasafi FM hivi karibuni. Sasa siku ya leo Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia na kuamua kuvunja ukimya, na hili ni tamko kutoka kwake kama mkurugenzi wa Wasafi kwenda kwa Officialbabalevo, na tamko lenyewe limetamkwa siku ya leo, ambapo ni siku ambayo watangazaji wote wa Wasafi FM wamesafiri na kwenda kusikojulikana. Sasa mpenzi mtazamaji, mimi niende nikanukuu kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika. Kaanza kwa kusema hivi: poleni na kwaherini, na mkirudi msituletee huyo Officialbabalevo, na nukuu, huyo Officialbabalevo. Sasa hapa mpenzi mtazamaji, je, Diamond Platnumz amemaanisha nini? Au ndo Officialbabalevo kuanzia sasa hana kazi tena Wasafi? Mimi nikuambie tu usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini je, kitendo cha Officialbabalevo kutolewa Wasafi ni haki au sio haki? Pia usisite kudropisha comment zako hapo chini. Na nikukumbushe, kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notification.